Kwa hiyo mimi binafsi nimewatangazia, mimi mauti haiwezi kuitikisa imani. Mauti, kifo cha aina yoyote hakiwezi kuitikisa imani, hakiwezi. Cha aina yoyote atakachokufa yoyote, awe mke wangu, niwe mimi, uwe wewe. Sababu nikitaja wewe najua hutaki. Sasa hutaki kufa. Tunapopita hapa ni ukanda wa Gaza, ni ukanda wa Gaza. Hapa pana shughuli ya Israeli. Nafahamu Waislamu kifo wanakitaka Israeli. Israeli huyo amekuja, sio Waislamu, sio jamii fulani, lakini jamii fulani wanaitaka Israeli, mtoa roho huyo amekuja. Na sasa hivi kuna shughuli fulani inaendelea Gaza kule. Israeli wanapitisha mkongoto kweli kweli, wanapitisha mkongoto kweli kweli kule. Kwa hiyo na sisi hapa tuna Israeli wetu anayepitisha mkongoto. Huyu Israeli wetu anadili na imani yetu kwa Mungu, anadili na imani yetu kwa Mungu. Ni jaribio la kwamba tusione kizazi chenye haki. So kizazi chenye haki kinafanya waovu. Unajua, ukisha kuwa mtu mwema ni kama taa kwa waliokuwa wanazini au wanaiba. Yaani hata kama wako gizani ni wanazini, ni wanaiba, lakini taa ikimulika karibu kila mtu anaona aina ya kuzini kwao. Yaani unaweza ukapita mahali ukaona watu wanaiba au watu wanazini, ukajua tu hapo kuna watu wanazini, hapo kuna watu wanaiba. Lakini hilo jambo ni baya sana, ikimulika taa pa wale watu lazima wakuchukie sana, wakuchukie sana, kwa sababu kila anayepita pale, kila aliyeko pale atajua wanazini nini, wanafanya nini, wanaibaje. Haya ndio maisha ambayo yatakuwa na uadui mkubwa sana, kubwa sana na dunia, kwa sababu maisha tunayoishi haya ni kama taa, ni kama taa. Sasa dunia inataka kuzima taa kwa sababu inataka iendelee na maovu. Mara nyingi kwenye disco wakitaka waanze kuzini kama mbwa na kuparamiana, ama wezi wakitaka waibe mahali, mara nyingi lazima wafiatue fuse, wafiatue taa, wafiatue taa. Kwa hiyo hapa tunapopita hapa ni shetani inayonufaika kwa kupata vyeo, kupata ajira, kubaki kwenye ajira, kupanda cheo, inayonufaika kwa dhuluma, kwa kukandamiza mtu, kwa kuonea mtu, kwa kuumiza mtu, kwa kudhulumu mtu. Hiki ndio kipindi inataka kuzima kila taa. Ndio maana mimi mara kadhaa wanasemaga, Mbarikiwa, punguza nguvu katika kuongea kwako. Yaani unaongea kwa nguvu sana. Wengine wanasema yaani sauti yako ni sauti ya radi. Lakini ukiangalia si kana kwamba kweli mimi natumia nguvu. Rudi nyuma kaangalia mahubiri niliyokuwa nahubiri zamani. Nilikuwa naloa kabisa, naloa, ni shughuli fulani, ni shughuli, ni shughuli fulani, ni shughuli, ni shughuli. Sauti inainuka hiyo inakwenda, sauti ya juu sana. Lakini leo hii kwa nini ionekane sauti inayoongea leo ndio sauti ya radi? Ni sauti yenye mamlaka, ina uwezo wa kutikisa mikakati na mipango miovu, na wakawa wanaona tumeonekana, yani tumeonekana, hata kama hakuna aliyewaona, tumeonekana, huyu jamaa katumbua, huyu jamaa anatumbua. Kwa mtu wa aina yangu lazima apitishe ukanda wa Gaza. Lazima sisi Israeli mtoa roho anatuwinda kwa sababu ni watu wema, na anataka azime taa ya haki, sababu taa ya haki inafichua. Mimi nimejaribu naongelea maneno machache sana. Kuna maneno machache unaongea, bwana, sauti yako kali bwana, sauti yako ni sauti ya radi bwana. Unajua wewe unasikilizwa.
Mbona viewers ni wachache kuliko akina nabii Mwamposa, akina nabii Suguye, akina nabii Jodevi, wale kuna vijana wanaitwa kiboko ya wachawi, wanaitwa nani, Kuhani Musa. Mbona wale wanatazamwa sana, mie wengi wangapi? Kumbe wewe unatazamwa na watu wengi sahihi. Unatazama na watu wengi sahihi ambao maneno yako yana uwezo wa kuwabadili na wakawa watu wema. Na kikundi cha watu wema kikiongezeka sana, itakuwa kazi ngumu sana kuitawala hii dunia. Itakuwa kazi ngumu sana. Kwa hiyo sisi tunatamani kikundi cha watu wema wapungue, na suluhisho la mwisho walionalo, naongea tena nipite kwenye hilo eneo. Suluhisho la mwisho walionalo, tutaua mashetani. Naongelea mashetani, na mwanadamu yoyote anayeshiriki mpango ndo mashetani yenyewe ya kuzimu. Yoyote, awe ni askari au usalama wa taifa, au waziri, au mbunge, au spika, awe na anashiriki mpango wa kuua watu kama njia ya kutuliza mambo ama kuondoa giza duniani, kufanya wawe huru kutekeleza mipango dhalimu, mipango ya maumivu, mipango ya mateso, bila kuonyesha cheo chake. Ni shetani.